Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ndugu Waislamu wenzangu, siku ya leo hii kwa muda hii wa saa moja hii tutakuwa pamoja kama nilivyoombwa, tuje tuzungumziane kuhusu asli ya funga. Hii funga itakayokuja baada ya mwezi huu kumalizika, kwani chanzo chake kilikuwa wapi? Sio hii funga ya Ramadhani, ile funga asli inatokana na wapi mpaka ikaja Ramadhani? Je, wako waliofunga kabla ya Ramadhani hii? Hivyo ndivyo nilivyoambiwa nijezungumze nanyi ili tupate kujua hii funga asili yake. Funga ni refu sana, kwa muda wa saa hii moja si rahisi kuweza kuimaliza yote, lakini tutakata kata na kuweza kuchukua zile sehemu zilizokuwa muhimu. Funga asili yake ameanza kufunga baba yetu Nabii Adam baada ya kuteremshwa. Lakini kwanza kabla hajateremshwa tumtizame huyu Nabii Adam alikuwa wapi? Aliumbwa wapi? Ikawaje mpaka akaja hapa ulimwenguni? Natumai hayo mnayaelewa kidogo. Adam kwa tarehe ilivyo na riwaya sahihi ameumbwa peponi. Asili yake ni peponi, na udongo umechukuliwa ardhini ukavumbikwa peponi kwa muda wa miaka 40, ukapiga weusi, ukavunda, ukawa kinamo, unaganda ukiukamata hivi, tinu lazib au tinu lasiqa, ndiyo aloambiwa Adam alayhi salatu wassalam. Kabla hajaumbwa Adam, malaika tayari walikuwa wameshaumbwa. Kabla hajaumbwa Adam, majini tayari walikuwa washaumbwa. Kwa hivyo kiumbe cha mwanzo katika viumbe vilivyokuwa vitakatifu baina ya malaika, majini na wanadamu, cha mwanzo kimeumbwa malaika, wakaumbwa majini. Malaika wameumbwa kwa nuru, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khuliqatil malaikatu min nuri al-arsh wa khuliqa al-jan min marijin min nar wa khuliqa Adam bima wusifa lakum. Malaika wameumbwa kwa nuru la arshi, majini wameumbwa kwa moto, na Adam kaumbwa kama mlivyosimuliwa ndani ya Qur'an kwa udongo. Na alipotaka kuumbwa Adam, waliambiwa malaika, kwa sababu tayari walikuwapo na majini walikuwapo, na huko nyuma majini wameumbwa kwa ajili ya ibada, malaika hawakuumbwa kwa ajili ya ibada. Wao la yasuna Allaha ma amarahum yafaluna ma yu'marun, hawana taklifu malaika. Majini walikuwa na taklifa, wakaja hapo ulimwenguni kabla bani Adam, wakaasi. Walipoasi wakateremshwa malaika, wakaja wakapigana na majini.
Majini wakakimbia, wakafurushwa, wakaingia baharini, wakaingia visiwani, wakaingia mwahala mzito mzito kwa kukimbia vita vya malaika. Ndipo alipochukuliwa malaika aliyekuwa katekwa, wengine wasema mkubwa ndo mdogo wao, huyo ndo Ibilisi. Akajisalimisha kwa malaika, akawa tayari kuabudia na malaika kwa amri zote zitakazokuja kutokana na Allah. Akampandisha, wakakaa naye kwa muda. Sasa alipoumbwa mwanadamu, ndio hapa kuna Suratul Baqara na kuna Surati Sad, yote na mwingine mmetajwa uumbwaji wa Adam alayhi salatu wassalam. Adam akaumbwa peponi baada ya kuwapa habari malaika Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tini fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal 'alin qala ana khayrun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun qala fa innaka minal munzarina ila yawmi alwaqti alma'lum qala fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hii ni surati Sad. Kwa ufupi, Adam akaumbwa peponi. Alipoumbwa peponi, na sote tunajua, akaambiwa ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Akateremshwa Adam kwa sababu ya kuzaini shetani. Wao Mwenyezi Mungu ameambiwa la takraba hadhihi shajara. Shetani akamwambia hal adullukuma ala shajarati al-khuldi wal mulki la yabla, sikuonesheni mti ambao kama mtaula mtapata ufalme wa kudumu humu peponi. Akawaambia sivyo alivyoambiwa na Allah. Falamma dhaqa shajarata, walipouonja ule mti, badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifana alayhima min waraqi aljanna fa asa adamu rabbahu faghawa. Alipokosea Adam kwa shetani ni kule kula mti. Hapo ndipo akaambiwa sasa, hibitu ba'dhukum li ba'dhin adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sasa shukeni, tokeni peponi, na pepo iko juu, eh? Ndivyo anavyosema Allah, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Alipokwenda Mi'raj Mtume ameyaona haya, ndo akaambiwa hibitu ba'dhukum li ba'dhin aduwwu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sasa shukeni, tokeni humu peponi, nendeni kakaeni ardhini, na ardhini ndio itakuwa makazi yenu na starehe zenye kukatika, zenye mwisho, mutaondoka huko ulimwenguni. Akateremshwa Adam na Hawa. Hawa akatoa kwenye ubavu, hatukusema hivyo, lakini sote tunajua ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Adam akateremka hapa, hakuzaa peponi. Kizazi cha Adam kimepatikana baada ya kufika ardhini. Sasa hapa alipofika ardhini, akaona hali ya hewa imebadilika, siyo ya kule peponi. Akakuta jua kali, akakuta magonjwa kidogo, akapata tabu Adam alayhi salatu wassalam, akashtakia kwa Allah.
Hata ngozi ilibadilika takriban kwa joto, siko kule peponi. Ilipobadilika ngozi, akamshtakia Allah, akamwambia funga. Huko ndo asili ya funga. Funga siku ya mwezi 13, 14 na 15. Kila mwezi utapona. Kwa hivyo hii ndo siku zinaitwa ayamil bidh. Funga ya mwanzo ni ayamil bidh, funga nyeupe. Itakuja Mtume akazikubali hizi baadaye. Adam akafunga alayhi salatu wassalam mwezi 13, akaondosha kidogo ile hali aliyokuwa naye, akafunga mwezi 14, kidogo ikaondoka ondoka, akafunga mwezi 15, ikaondoka zaidi, ikawa kila mwezi anafunga Adam mwezi 13, 14, 15. Hizi ndo ayamil bidh, ule mwezi mdanda ule ndio aloambiwa Adam aufunge katika siku zile. Sasa wewe ukianza 12 hiari yako, sivyo alivyofahamishwa Adam. Mwezi una daira zake, una mashukio yake. Wa ayatul lahum laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjuni al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Kwa hivyo mwezi una mashukio na mashukio ya mwezi ni 28. Mashukio ya mwezi ni 28. 14 ya kuzidi na 14 ya kupungua, 28. Ndio mwezi ukiindama kidogo utaona mwembamba, kesho umezidi, kesho kutwa umezidi, kesho kutwa umezidi, mpaka tunauona mwezi 6 ndio kidogo unakuwa kuwa, mpaka ufike mwezi 13 ule daira tayari limeshazunguka. Pale ndo alipoambiwa afunge Adam alayhi salatu wassalam, na mwezi 14 na mwezi 15. Kwa hivyo mashukio ya mwezi 14 yanazidi na 14 yanapungua. Wayastatir lailatan au lailatan, na mwezi unajificha, sio hauko, upo. Mwezi unajificha ama ni siku mbili au siku moja. Idha statara lailatan, kama utakuwa umestirika, yani umejificha siku moja, 9 wa 20, unaendama 9 wa 20. Wa idha statara lailatan, na ukijificha ni siku mbili, 30. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia hivi, nahnu ummatun ummi la na'ud wala nahsib ash-shahru hakadha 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 wa hakadha hakadha fadhamma ibhamahu wa hakadha. Sisi hatuweki kalenda ya kufata hasa, kalenda ya kutegemea hasa. Tunaweka ihtiyatan hasa kwa kuuona mwezi ule, ndio mwezi umeonekana. Hivyo ndio ilivyo katika dini. Nahnu ummatun ummi la naud wala nahsib ash-shahru hakadha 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 wa hakadha wa hakadha wa hakadha fadhamma ibhamahu, kwa maana 10 10 10 30, unaweza ukaendama 30, 10 10 9, unaweza ukaendama 9. Kwa hivyo hizi siku tatu hizi ndizo alizoambiwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam afunge. Kwa hivyo funga inatoka kwa Nabii Adam. Na nini maana ya funga? Min ramadha ay tahriku dhunub, ni kuziunguza dhambi. Tutakuja katika huu mwezi wa Ramadhani, tumewekewa hii kwa kuunguza madhambi yetu, yale tuliyoyafanya yanaunguzwa katika mwezi wa Ramadhani. Kama ingawa unaona shida wewe, Takuja katika mwezi wa Ramadhani itakuwaje? Mwisho mwisho wa mazungumzo yetu. Kwa hivyo asli ya Ramadhani imepatikana kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ikarithiwa Ramadhani ile kwa shukru lillah. Ukiwa unataka kumshukuru Mwenyezi Mungu unafunga. Shukran lillah imetokea kwa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Nabii Nuhu sote tunamjua, amekaa na umma wake kwa muda wa miaka 950, mia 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 mia, hazijafika 9 hizo eh? Basi na 9 juu, ikifika 9 na miaka 50 juu. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, amekaa Nabii Nuhu na watu wake miaka 1000 isipokuwa miaka 50 ndio akachukuliwa na tufani. Na tufan aliomba Nuhu alayhi salatu wassalam aokolewe baada ya kuwa watu wake miaka hiyo yote hakupata watu 100 walomwamini. Ndio inavyosema vitabu. Miaka 950 kapata watu 83, 84, hawakufika hata 90. Mpaka akalalamika kwa Allah, akaambiwa Nuhu, hao hawatoamini tena, hapo ulipopata ndio kushapata. Ndio fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, anni maghlubun fantasir, mimi nimeshindwa na watu hawa, nataka nusra. Nakuja funga Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Baada Adam Nuh, Adam Idris Nuh, anni maghlubun fantasir, akamuomba Mola wake akamwambia, mimi nimeshindwa, naomba uninusuru. Kwanza akaambiwa isna alfulka biayunina wa wahyina, fanya jahazi, tengeneza jahazi ndani ya uangalizi wetu, na ukiona ardhi inaanza kutoa maji, ahmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahlak, chukua kila vitu viwili viwili pamoja na waliokuamini. Lakini mkewe alikuwa hayumo, kwa sababu alikuwa hayumo katika mila ya Nabii Nuh alayhi salatu wasalam. Kwa ufupi, hata alipotengeneza jahazi likamalizika, na akaambiwa akiona maji yanakuja juu achukue vitu avitie mule na watu wake. Sote sisi ni jahazi la Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Ndio maana ukakuta dhurriyata man hamalna ma Nuhin innahu kana abdan shakura. Hichi chote ni kizazi kilichochukuliwa ndani ya jahazi la Nabii Nuh. Sasa hilo jahazi liliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa mvua nyingi. Nabii Nuh na yeye alifunga pia. Wafajjarna al-ardha uyunan, tukapasua chemchemu katika ardhi, juu mvua, chini maji. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, yakakutana maji kama alivyokadiria Mwenyezi Mungu. Wahamalnahu, tukamchukua Nuhu pamoja na walioamini bila shaka, ala dhati alwahin wa dusur, kwa kile chombo alichokitengeneza kwa mbao na misumari. Tajri biayunina jazaan liman kana kufir, kikawa kinakwenda katika uangalizi wetu. Chombo hicho ni malipo kwa yule aliokanushwa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo umma wote baada ya Adam mpaka kwa Nabii Nuhu ukagharikishwa, ila watu waliokuwa ndani ya jahazi tu. Hata alipokwisha gharikisha Allah, kwa sababu wote makafiri, na ndivyo alivyotaka Nuhu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. E Bwana, hawa watu wakorofi hawa, usije ukaacha hata nyumba moja, hata nyumba moja usije ukaiacha. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum, ukija ukiwaacha hawa wakorofi, Wala yalidu illa fajiran kafara, hawazaani ila muovu kafiri, muovu kafiri. Allah akaitikia dua ile, akaambia tengeneza jahazi. Likaelea jahazi katika maji hayo ya juu na chini, ardhi yote ikamezwa na maji, yote ikamezwa na maji. Lilokubaki ni jahazi la Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Hata ilipokwisha kukatashwa amri ya Allah, Allah akatoa amri nyingine kwa ardhi na ile ile mbingu. Mbingu, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Mbingu hii hii na ardhi hii hii ikapewa amri nyingine, ya ardhu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudhiya al-amr wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. Ya ardhu bla'i ma'aki, wewe ardhi hebu yameze maji yako. Wa ya sama'u aqli'i, na wewe mbingu usilete tena. Iliambiwa itoe maji, sasa zuia. Na wewe ardhi uliambiwa uchimbue maji, sasa meza. Wa ghidha alma, maji yakaanza kukauka kauka. Wa qudhiya al-amr, ndio haki imeshapita hapo. Wastawat ala aljudi, jahazi likenda likakwama katika Jabali Judi. Jabali Judi tarehe inasema liko Iraq. Watu wa mwanzo wa kuteremka waliteremka Iraq. Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam akafunga shukran lillah, akafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuokolewa na watu hawa waliokuwa waovu. Tena tukaanza jili mpya ndani ya Nabii Nuhu akatoka Samin, Hamin, Yafith wa Kanaan. Samin akatoa katika kabila la Warabu, Yafith akaja Habasha huku, San Hamin akaja Habasha na Yafith akenda Warumu kule. Tarehe zinasema hivyo. Yafith akenda akatoa kabila lake la Kirumu kule, Sami akawa katika kabila la Waarabu, Hamin akawa katika sehemu za Habasha, sisi wa Afrika huku. Ardhi ikaanza kutembea watu kutokana na Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Akafunga shukran lillah. Akaja Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa baada ya kupewa utume akapewa Taurat, lakini Taurati ikawa haijakamilika, kuna mambo lazima aitwe Nabii Musa kwenda kukamilishiwa hukumu za Taurati. Ndio maana ikaja hiyo, nasema wakati wa utume, wengine wanasema alipokwenda munaja Musa li rabbihi, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Kaitwa mara mbili Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kaitwa mara ya kwanza akapewa utume, kaitwa mara ya pili kwa kwenda kukamilishiwa hukumu za Taurati. Mara ya kwanza ndio pale alipopewa utume iliyomo katika surati Taha. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayka innaka bilwadi al-muqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Hapa kenda kupewa utume, lakini wawaadna Musa 30 layla faatmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbi 40 layla. Kwa hivyo aliitwa siku 30, lakini akafanya kosa Nabii Musa, tutalitaja hivi karibuni, zikaongezwa na siku 10, zikawa mikati ya Allah aliyoiweka kwa Nabii Musa siku 40, nazo alilazimishwa utakapokuja huku ufunge mwezi mzima, na ulikuwa mfunguo pili. Hii miezi ipo toka alipoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu. Hatukuanza kusoma hii aya.
Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Idadi ya miezi ni 12 hii hii kuanzia Muharram mpaka Dhulqa'da mpaka Dhulhijja ni miezi 12 na majina yapo. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika kitabu chake toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Raundi inakuja kwa miezi 12 ndio unamaliza mwaka. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 ina miezi minne iliyokuwa mitakatifu. Wakasema mitatu imefatana na mmoja umejitenga peke yake. Iliyofatana ni Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram, na uliojitenga ni Rajab. Hii ni miezi iliyokuwa mitakatifu, na utakatifu wake utakuta Ramadhani haimo, kwani si mtakatifu? La, mtakatifu. Utakatifu wa miezi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrishwa kupigana katika miezi hii, haikufardhishwa vita, kwa sababu ni miezi iliyokuwa migumu kwa vita. Yasalunaka ani shahri lharam qitalin fi qul qitalun fihi kabir, wanakuuliza kuhusu miezi mitukufu hii, mfungo tatu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab, kupigana ndani yake, waambie vita ndani ya miezi hiyo ni vikali sana, na Mtume hakufardhishiwa katika vita ndani ya miezi hii, ndio utukufu wake uko hapo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Musa alaihi salatu wasalam, hatujaja kwa Mtume Muhammad, aliambiwa ende akakamilishiwe Taurat ili wapate Wanaisraeli kuongoka zaidi, nao ende mwezi mzima siku 30, kesha siku 30 hizo afunge. Akafunga. Riwaya nyingine zinasema asifungue katikati yake, lakini mimi kidogo na wasiwasi, sipingi kwamba afunge mwezi mzima siku 40 bila kufungua. Kidogo mimi pagumu, nitazidi kupekura zaidi. Unaweza ukaikuta hiyo na unaweza wanazuoni wakaitaja hivyo, lakini saumu iliyokuwa nzito kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saumu alwisal. Fanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ummatihi an saumi alwisal, Mtume akawakataza umma wake kufunga saumu alwisal. Saumu alwisal ni ipi? Ya siku 3 au 4, mwezi 27, 28, 29 au kuindama 30. Alikuwa akiwasili Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja hiyo baadaye inshallah. Kwa hivyo Musa alayhi salatu wassalam akaambiwa ende akapewe Taurati kwa ukamilifu wake, lakini ende afunge mwezi mzima, nao ulikuwa mwezi wa mfungo pili. Akenda Musa akamwacha Harun kama msaidizi wake, na yeye ni mtume vile vile, akae na wana Israeli. Lakini Harun alikuwa hawamwogopi, mkali alikuwa Musa. Alipoomba asema, mpe na ndugu yangu Harun, ushdud bihi asri, mpe katika. Alipoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Musa akamwomba, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi shdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi at-tabuti faqdhifihi fi al-yammi falyulqi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu farajanaka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadarin ya Musa.
Hii kwa Musa alayhi salatu wassalam. Akenda munaja li rabbihi mwezi mzima wa mfungo pili, hali kafunga. Musa kaambiwa afunge mwezi mzima. Ilipofika 28 26, fastakraha lifami saim, khalufu fami saim, ikamstakrihisha, kwa maana akaona karaha kwa ile harufu inayotokana na mdomoni, fastaka, akasuaki. Aliposuaki kwa nia ya kuiondosha ile harufu, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, umefanya kosa. Mimi nilikuwa nataka nikukamilishie Taurati, hali ya kuwa hiyo funga bado ipo, hiyo harfu ipo, lakini umeiondosha. Funga siku 10 ili uirejeshe ile funga, hali ya harufu naitaka iwe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu amali ibni adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u ta'amahu wa sharabahu min ajli lisaim farhatan yafrahu bihima farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih wala khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi misk. Kwa hivyo umeondosha kile anachokipenda Allah. Nilikuwa nikukamilishie Taurat na hiyo harufu ipo, ushaiondosha, ongeza siku 10. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa wa'adna Musa 30 laila fa atmamnaha bi'ashr. Tulimwahidi kwanza siku 30, lakini tukamkamilishia siku 10 kwa sababu aliondosha ile fami saim, khalufu fami saim ilipoondoka funga, akaongeza na 10, akakamilishiwa Taurati. Taurati kakamilishiwa yote, kila kitu. Lakini alipokuja kwa watu wake akakuta wamegeuza ng'ombe ndo Mungu, na alowageuzia ni Samiri. Samiri baada ya kumuona Musa hayupo siku ile ile, akauliza Musa kenda wapi? Akaambiwa kenda kumtafuta Mungu, kaitwa na Mungu. Kaambia basi, kenda mbali, mie Mungu naye hapa hapa, leteni dhahabu zenu tuziayushe, hizi nitakutoleni Mungu leo leo, tutaabudu hapa. Mwache ende akatafute Mungu huko. Wamasri wakaleta, wakakalifishwa kuleta madhahabu yao. Samiri akayanyayusha, akakifanya kigombe chenye sauti. Wakakiabudu kwa muda siku 40. Alipokuja Musa alayhi salatu wassalam kutoka kwa Mola wake na mbao ambazo mna hikma mna ilmu, akazitupa kwa hamaki, akamkamata ndugu yake Nabii Harun. We Haruna, unawaona watu wanapotea, we upo? Asema ndugu yangu, usikamate kikosi hapo, walikaribia kuniua hawa, wala usiwape nguvu hawa. Kwa nini usinifate? Ningekufuata naambia umewafarikisha Bani Israeli kisha ukawakimbia. Sababu zote za Haruna zilikuwa ni sahihi. Hapo alipoziokota zile mbao, mkawa pale sehemu ya hikma hamna, ndio ikawa Mayahudi hawana hikma. Kakamilishiwa Taurat kwa ukamilifu, alipozibwaga zikapasuka, alipoziokota sehemu ya hikma hamna. Mayahudi hawana hikma, hawana upole, kwa sababu ile sehemu yao wameitupa wenyewe kwa kuabudia ng'ombe. Ndio maana wakasema sisi lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wakajidai kwamba hawaadhibiwi na Allah ila siku 40 tu. Zipi? Zile walivyofanya babu zao kuabudia ng'ombe, hili walilifanya kwamba ni kosa na ilikuwa kosa. Kwa kosa lile basi tuko tayari kuingia motoni sisi, lakini hautugusi zaidi ya siku hizo. Wakadai hivyo, Qur'ani ikaja ikawaambia sivyo. Walivyodai kwamba siku 40 tu walizofanya makosa ambao Musa alizifunga kule ndio watakazoingia motoni, Allah akawaambia balaa, man kasaba sayyi'atan, atakayechuma maovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, Na makosa yake yakamzunguka, hao ndio faulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Sio kwa sababu ya siku 40 tu, mtaingia hasa. Musa akafunga siku hizi, ikawa funga ya Musa ipo kwa wao Banu Israili. Lakini hao hao Banu Israili alipookolewa Musa, baada ya Musa wakakutwa katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa funga ya Musa. Alipohamia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta Mayahudi wanafunga siku ya 10 ya mwezi wa mfunguo 4, inaitwa Yaumu Ashura. Yaumu Ashura maarufu tunaisikia sisi Ashura. Mtume akaulizwa, nyinyi mbona mnafunga siku hii? Asema tunafunga sisi kama wana wa Israeli, watu wa Musa, tunasherehekea ukombozi wa Musa kutokana na madhila ya Firaun. Alipogharikishwa Firaunu ilikuwa ni siku hii ya mwezi 10 mfunguo 4, ilikuwa ni mwezi 10 mfunguo 4. Kwa hivyo angalau sisi tunafurahi kwa kumuunga mkono Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume akaikubali hii funga ya Yaumu Ashura. Kumbe Firaun aliangamizwa ndani ya mfunguo 4, wanajua hivyo ndani ya vitabu vyao, ndio maana wanaitukuza, na Mtume akakubali. Na pia siku aloangamizwa Allah ametueleza ndani ya surati Yunus namna gani ameangamizwa Firaun. Wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahum Firaun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin al'an wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ilikuwa ni mwezi 10 mfunguo 4 ndipo ilipopasuliwa bahari. Bahari aliambiwa Musa, wanataka Firauni anataka kukuua, ondoka, lakini kesheka uzio mote huwezi ukapita huko, elekea baharini. Watu wa Musa wakaona, mbona unatupeleka baharini? Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Musa, unatupeleka baharini, mbona tutatiwa mkononi huku? Qala kalla, hatuwezi kukamatwa. Inna ma'aya rabbi sayahdina, mimi niko pamoja na Mola wangu ataniokoa, msio wakaidi twenzetuni. Hata alipofika baharini, kweli bahari imefunga, watakwenda wapi? Wa auhaina ila Musa anidhrib bi'asaka albahra, tukampa wahai Musa, hebu piga bahari kwa hiyo fimbo. Alipoipiga bahari huku huku tu, famfalaqa, bahari ikatawanyika ikapasuka. Wanasema infilaqul bahr, miongoni mwa uwezo wa Allah kumpa dalili Musa kwamba ni Mtume Muhammad. Infilaqul bahr famfalaqa fakana kulli firqin katawdin adhim, ikapasuka bahari kila upande ikawa kama jabali. Njia hiyo Musa pita. Tukamwambia fa asri biibadi laylan, ondoka na watu wangu usiku. Fa asri biibadi laylan innakum muttabauna watruki albahra rahwan innahum jundun mughraquna kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ard wama kanu munzarin. Surati Ad-Dukhan. Musa akaokolewa. Baada ya kuokolewa akenda, kumbe siku hii wale watu wa Musa waliitukuza mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafunga, inaitwa yaumu Ashura, siku ya 10. Tena hizo khilafu ukizifata wewe, ukitaka kufunga Ashura uliza Misri. Ashura Misri lini huko? Nataka nifunge Ashura huko, usiulize. Funga siku ya 10 hapako, ndio sahihi iliyopo. Funga siku ya 10 ya yako wewe, hata kama Masri. Kama kuuliza basi tuulize Masri. Masri huko yaumu Ashura lini? Hakuna riwaya hizo kwamba lazima tuulize Masri.
Katika ule mzunguko wa mwezi, katika kushuka kwake, mshuko wa siku ya 10 ndio aliofunga wana Israeli, na wewe funga siku ya mwezi wa 10, siku ya 10 ya mfungo 4. Tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushaona funga kumbe inatokea wapi. Tushawaona baadhi na mitume wote wamefunga funga, kila mmoja kwa wakati wake, lakini kama Daud alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga siku anaacha siku, akifunga siku anaacha siku, akifunga. Hiyo ndio iliyokuwa saumu Daud, hata mtume akaisifu, khairu siyam saumu Daud, kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Ubora wa funga ni funga ya Nabii Daud. Yeye alikuwa akifunga siku moja akifutari siku moja. Kwa maana Daudi kwa mwaka alikuwa akifunga miezi 6. Ndio maana yake. Mwaka una miezi 12, akifunga siku akiacha siku akifunga. Hii ni saumu Daud, kana yasumu yauman, anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yaftiru yauman, alikuwa akifunga siku. Na wewe unaweza ukamfuata Daud ukafunga, lakini utajitabisha. Funga hii aliyokuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye akafardhishiwa funga kama walivyofardhishiwa wale mitume waliotangulia. Ndio maana ikaja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam. Aya hii itasomwa sana kuanzia mwezi huu na mwezi ujao. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin man tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum. Aya ipo ndani ya surati al-Baqara, itasomwa mwezi huu kutwa nzima, mwezi huu na mwezi ujao itafasiriwa hii somo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo umma huu ukafardhishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi wa Ramadhani. Na nini maana ya Ramadhani? Ramadhan inaambiwa ni shahrul har, ni mwezi wa joto kabisa, nao ni mwezi wa Ramadhani baada Shaaban. Lakini hasa Ramadhan imetoka kutoka na neno Ramadha. Ramadha ay tahriqi dhunub, ni kuziunguza dhambi. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unaunguza dhambi zote, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake maarufu, khamsu salawat, sala tano hizi za siku, adhuhuri, alasri, maghribi, isha na subh. Kazitaja hizi kwanza, khamsu salawat, hizi sala tano, waljumua ila aljumua, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Ikawa wewe kawaida yako kuzisali hizi sala tano, na kawaida yako kusali Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhan mpaka Ramadhan, mukaffiratun ma bainahunna inijtunibatil kabair. Hizi sala tano, sala na sala inafuta dhambi hapa, na sala na sala inafuta dhambi hapa, na sala na sala inafuta na dhambi hapa. Halafu Ijumaa mpaka Ijumaa inafuta madhambi ya wiki nzima. Lakini Ramadhani ila Ramadhani nayo inafuta yale yote yaliyokuwa kwa mwaka mzima. Tumependwa sana sisi, ni umma ambao umri wao ni mdogo katika kuishi, lakini fadhila nyingi tumezipata katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea, tuna dakika 25 za kuendelea katika kipindi cha masomo yetu haya leo. Naambiwa tutatoa nafasi ya dakika 5, tutakuja kuuliza masuala yasiyo magumu. Msinituke masuala magumu kwa sababu mie siyawezi, isipokuwa tu nitayafahamisha pindi nikiulizwa. Ulizeni mnachokitaka, msishtuke. Tunakuja katika somo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeshaona kwamba huko nyuma saumu imeanza kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ayami albidh, nazo akazikubali Mtume Muhammad Ayyamul bidh ni mwezi 13, 14, 15. Ukitaka siha yako iwe nzuri, uwe very stability, kakamavu, funga ayyamul bidh. Hizi zinaleta kiwiliwili kuwa kina nguvu, kiwiliwili kuwa kina uwezo. Funga ya Adam Allah alayhi salatu wasalam, kwa sababu aliumwa kidogo akaambiwa afunge hivi na hali yake ikarudi. Kwa hivyo ni funga ya Nabii Adam ndio asli ya funga. Tumeona kwamba Nabii Nuh amefunga shukran lillah, amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuokolewa na ule umma wake baada ya kuteremka kwenye jahazi yake ile. Tumeona pia Nabii Musa alayhi salatu wasalam amefunga. Tumewachukua hawa kidogo kidogo, na wengine hapo kati wamefunga. Tumemwona Nabii Daud alayhi salatu wasalam, yeye alikuwa akifunga zaidi, kwa sababu alikuwa akifunga siku moja, siku moja anafungua siku. Hivyo ndo kawaida yake Nabii Daud, mpaka akaisifu Mtume. Na kajuaje Mtume hakuishi Nabii Daud? Kaambiwa na Allah kutokana na Jibril alayhi salatu wasalam kwamba somo ya Daudi ilikuwa yasumu yauma yaftiru yauma, alikuwa akifunga siku na akifungua siku. Sasa tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akafardhishiwa kwa umma huu katika miongoni mwa nguzo za Uislamu zilizofardhishwa kwa ni wajibu, lakini hii kidogo ina takhfifu kwa wale waliokuwa wagonjwa. Tutakuja kupata khutba tele katika mwezi wa Ramadhani, nani anaweza kufunga na nani aliokuwa karuhusiwa asifunge. Hiyo sitoisema, mimi nasema ile fardhiyatu Ramadhani, namna ya kufardhishwa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka miaka 13 hakufardhishiwa Ramadhani, ila amefardhishiwa Ramadhan wakati yuko Madina katika mwaka wa pili. Kwa hivyo riwaya zinaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 8. Wengine wanasema amefunga Ramadhani 9 katika khilaf, kwa maana mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa na ule wa 10 pia ndo akaja akafa Mtume. Kuna riwaya mwisho wa 9, kuna riwaya na ule wa 10 amefunga Mtume ndo mfungo 6 akafariki. Hizo khilafu ziache kama zilivyo, sema kafunga Ramadhani 8, ukiamini 9 kafunga Ramadhani 9. Ndani ya Ramadhani 8 hizi ziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Ramadhani na sala, hata pia zaka inategemea mwezi na mwaka, wakati gani mwezi huu ndo unaoendesha pamoja na miezi 12 mwaka tayari zaka unatoa. Hata hija inakwenda kwa ama kwa jua au kwa mwezi. Asikudanganye mtu, ibada zinaingia kwa jua na kwa mwezi, si kwa mahala. Hakuna ibada ya mahala ila ile wukufu bi Arafa, lakini hiyo wukufu bi Arafa nayo inategemea uandamo wa mwezi, ndio unaingia mfungo tatu, ndio unaingia mfungo tatu. Sasa katika Ramadhani 8 au ukisema Ramadhani 9, zote Mtume kafunga kwa kuandama 9, ila Ramadhani moja ndio iliyofungwa kwa Ramadhani ya 30. Kwa maana Ramadhani nyingi Mtume kafunga kwa kuandama 9, ila Ramadhani moja ndio ilivyopokewa kwamba kafunga 30. Kwa maana Ramadhani 8 zote kafunga kwa muandamo wa 9, muandamo wa 9, muandamo wa 9. Na Mtume kafunga vipi? Kafunga kwa namna mbili, ama kwa kuonekana mwezi, ama kwa kupewa habari. Hizi ndio namna alizofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii habari hii ndio ino matatizo. Amefunga kwa kuonekana mwezi, watu wameuona mwezi Madina, wote wanaoneshana, na ni sunna kutazama mwezi, sunna. Ikifika mwezi 29 ni sunna kwa Muislamu, si wajibu eh? Kwa Muislamu atazame mwezi ule pale ikifika 29. Lakini hapa petu 29 kwa wao hawaelekei kule wakatizama, kwa sababu wana hakika haupo. Wameikosa sunna kutazama mwezi. Miaka yote wanaikosa sunna kutazama mwezi. Ni sunna taraa annasul hilala, Watu wamekwenda kuutafuta mwezi wakautazama wa Ramadhani. Je, upande huu unatazama 28 kwa sie 20, wao 29 sie 28 wanakwenda. Je, tuutazame mwezi leo? Ukiamua kuuliza, tusitazame bwana, tutapata habari huko, tuache hapo. Mwezi kafunga Mtume kwa habari, mwezi Mtume kafunga kwa kuona ndani ya Ramadhani zote 8 au zote 9, ila moja ndo alofunga kwa 30. Ikawa wama pale pamezungiwa hawakuona, lakini alokuwa nje ya Madina ameuona, akaja kwa Mtume akamwambia, mimi nimeuona mwezi. Na habari zote alizoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazizidi masaa 12 kwa 24. Nasema masaa 12. Mwezi 12 jioni unaindama, usiku ule ule analetewa habari. Wamechelewa waliokuwa mbali kidogo, wanaleta asubuhi. Kama watu wamefungua, Mtume anaambia mwezi umeonekana, ithbati ya mwezi baada ya kutoa shahidi wawili walouona au kula kiapo. Wamekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana raaitu alhilal, Ramadhani hiyo umeuona, atashhadu an la ilaha illa Allah wa tashhadu anna Muhammadan rasulullah, bi an adhin Bilal, kesho Ramadhani. Hivyo ndio ilivyokuwa zama za Mtume. Sasa suala dogo, ikiwa habari zote zilizokuja kwa Mtume, ingawa hii usiulize, haikuja nafsi ya kufanya hivyo. Umeonekana mwezi jioni, mwezi ni takriban robo saa tu ushazama. Saa 2 watu wanasalihisha, wamefika kwa Mtume. Jiulize walikuwa wapi? Walouona mwezi walikuwa wapi? Hata saa 2 wakafika kwa Mtume. Saa 6 wakafika kwa Mtume, walikuwa wapi? Tizama safari za wakati ule, kutoka Madina mpaka Maka, kutoka Maka mpaka Madina, Mtume kachukua siku 5. Anaambiwa siku 8, lakini 3 alikaa kule pangoni. Tuseme siku 4, tuseme siku 3, tuseme siku 2, ndo kahama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aliokuja usiku alikuwa wapi? Jiulize wewe, alikuwa wapi mpaka akajaleta habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ni dini, haichezewi. Alikuwa mipaka ile ile ya Madina. Miezi yote aliochukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haikutoka mipaka ya Madina, haikutoka mipaka ya Madina, na wala hakukuwa na khilafu wakati wa Mtume habari ya miandamo ya mwezi, hakukuwa na khilafu. Khilafu imekuja kupokewa baada ya Mtume ameshafariki. Wakati wa Mtume Ramadhani zote 8, ama kwa kuona au kwa kuambiwa, lakini hakukuwa na khilafu pale Madina wala nje ya Madina. Khilafu imekuja kutokea baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imetokea kati gani? Wakati wa Kurayb. Unaambiwa hadithi usiitoe, lakini sahihi. Ukisoma katika vitabu utaikuta kisa cha Kurayb. Kurayb ni mtu wa Madina, alitumwa na mama Ummul Fadhl ende Sham kule Syria. Sham yuko Muawiya. Muawiya ndio gavana wa Sham. Alipoondoka huku, kama ilikuwa Shabani, kama ilikuwa Rajab, Ramadhani ikamfikia kule. Kurayb huyu ndo aloleta khilafu, na hii khilafu wanazuoni alipoileta Kurayb wamekwenda katika msimamo gani? Hapa ndipo kukamata. Kurayb kauona mwezi Sham na Muawiya umeonekana mwezi Sham, na watu wa Sham wakafunga. Walipofunga, Kurayb yule yule mtu wa Madina akatoka Sham akaja Madina ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa maana kafunga akiwa Sham, katoka mwezi ule ule wa Ramadhani kufika akamkuta gavana wa Madina ni Ibn Abbas. Ameachwa pale ndo mwenye kufutu maswala yote Ibn Abbas. Wakazungumza, mwisho akamuuliza, mata raaitumul hilal, Lini mmeuona mwezi kule? Wakasema laqad raainahu lailatal jumaa, sisi tumeuona usiku wa Ijumaa, lailatas sabt, usiku wa Jumamosi. Maana Ijumaa kuamkia ile Jumamosi ndio lailatas sabt. Tumeuona Ijumaa kuamkia usiku wa Jumamosi. Ibn Abbas akasema amma nahnu faqad raainahu lailatal ahad, kwa khilafu ya siku moja. Ibn Abbas akamuuliza Quraib, anta raaitahu, wewe umeuona? Kwa sababu hii ni hukumu, ni sheria. Akasema mimi nimeuona. Fasama nnasu wasama Muawiya, watu wamefunga na Muawiya ndo mwenye kuendesha dini kule, aliyechaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kafunga. Mimi nimefunga nilipokuwa kule nimeuona, Muawiya ameuona, watu wameuona, wakafunga watu wakafunga Muawiya. Ama sisi tumeiona siku ya pili yake. Hapo ndo ilipokuja khilafu ya kujua kwamba kumbe mwezi unaweza ukaonekana mahala usionekane mahala. Zama za Mtume, mwambie yoyote, hakuna dalili ya kuja Jibrilu alayhi salatu wassalam akamwambia Muhammad, mwezi umeonekana mahala, waambie watu kesho, au mwezi ulionekana mahala, wewe umekosa siku hii ilipe. Hakuna riwaya hizo. Khilafu za mwezi zipo hata wakati wa Mtume Muhammad, lakini Allah kazipuuzia, kaziachia. Ndio maana Ibn Abbas akamwambia Quraib, alimuuliza awala naktafi au awala taktafi, naktafi au taktafi, awala naktafi bisaumi Muawiya au awala taktafi bisaumi Muawiya, wewe hutoshelezeki kwamba mwenzio kauona kule tukamfata yule? Ibn Abbas akasema qala la, ai la naktafi bisaumi Muawiya, sisi hatutotoshelezeka na saumu ya Muawiya, bali tutatoshelezeka na saumu yetu hapa. Fala nazalu nasumu hatta narauhu au nukmilu 30, tutabakia kufunga, hatutochukua hisabu ya Muawiya. Fala nazalu nasumu hatta narauhu au nukmilu 30, hatutoacha kufunga mpaka tuone au tukamilishe 30. Ndio ilivyo Ibn Abbas kenda hivyo na maimamu wakenda hivyo, kwamba ile kuona alivyosema Mtume, akaisoma hadithi Ibn Abbas, qala Rasulullah hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliposema fala nazalu nasum hatta narahu au nukmilu 30 awala taktafi bisawmi Muawiya, qala la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Shaaban 30 yawma. Fungeni mtakapouona, fungueni mtakapouona, kama kutazingiwa kamilisheni mwezi wa Shaabani 30. Hivyo ndo hadithi ya Mtume Muhammad, na ndio aliyosoma Ibn Abbas mbele ya Muawiya, ikabaki ufalme wa Nabii wa Muawiya bado unatizama mwezi kwa mujibu wa ru'ya. Hivi sasa kuna kidogo tumebadilisha maneno kwa kuvuta, lakini kuna mwezi wa kimataifa imezuka hivi sasa eh? Mimi huuliza, sijasoma, wameupata wapi mwezi wa kimataifa? Ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi imetokea hii kwamba tufunge kwa mwezi wa kimataifa? Inatoka katika hukumu gani? Katika aya, katika hadithi. Ibn Abbas hakuiona hii kwamba kuna mwezi wa kimataifa. Mtume hakuiona kwamba akasema fungeni kwa mwezi wa kimataifa. Alipotaka kusema taifa, Mwenyezi Mungu kasema ya ayuha nas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kataja shu'uban wa qabaila. Shu'uban ndio mataifa na makabila. Mbona hakujasema fihi shahru shu'uban shu'ubiyya? Itakuwa lazima tuseme shahru shu'abi, mwezi wa kishaabi, yani wa kimataifa. Hamna ndani ya Qur'ani, hamna ndani ya hadithi. Na kama ipo bila challenge, bila kurudiwa, nioneshwe tu shekhe, katika mawaidha yako mwezi shahru shaabi uko hapa, katika riwaya iliyopokewa na Bukhari, riwaya iliyopokewa na Muslim, au riwaya iliyopokewa hata na Tirmidhi. Mwezi wa shuubi umetajwa kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotaka kutaja shaab ametaja inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban. Shu'uban tafsiri yake na mataifa mbalimbali, Wahindi, Wazungu, Wachina, ndio shu'uban. Wa qabaila, na tukakuumbeni makabila. Kwa nini? Litaarafu. Kwa hivyo shaab ilipotaka kutajwa imetajwa ndani ya Qur'ani. Na kama kuna mwezi wa shaabi, basi tuambiwe ulipopatikana katika sheria. Tukitoa mawaidha hapa tusikosee. Bwana, huu mwezi upo katika aya, we hukuifahamu tu, na hiyo aya imefasiriwa na Qurtubi, Ibn Abbasi kasema hii ni shahru shaabi. Hakuna, tusidanganyane. Siku hizi hawasemi tena mwezi wa kimataifa, hawasemi, nyamaza kimya, ile mwezi wa kimataifa tu hakuna. Mimi nimeuliza hapa patatu bila challenge, kama yuko anaojua mwezi wa kimataifa ndani ya Qur'an, kama yuko anaojua mwezi wa kimataifa ndani ya ahadithi, basi nikisomesha na mimi nisende mchomo, anifahamishe hii aya iliyosema shahri shaabi ni hapa aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutapouona aliposema faman shahida minkum shahra sha'bi falyasumhu. Je, tuongeze letu katika Qur'ani? Faman shahida shahra wa man shahida shahran sha'bi falyasumhu. Mbona tunaongeza maneno hayamo ndani ya Qur'ani? Bado kufunga kwa mwezi utakapouona pale pahala ulipo. Na hii ndiyo fatwa hata ya Saudia, hata fatwa ya Saudia kawaulize, watakwambia sumu liruyatikum, kwa sababu pamejadiliwa sana katika makongamano makubwa ya wanaojua kuliko sisi. Mwisho akafikiria sumu ala halati baladikum, fungeni kwa mujibu wa hali ya mji wenu. Na kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba atakayetanguliza funga mbili au moja kwa Ramadhan, basi huyo atakuwa amefanya sivyo. La yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmi au yawmain illa an yakuna rajulun saim falyasum dhalika alyawm. La yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmin au yawmain. Mtume kakataza kufunga yaumu shak. Ni hadithi sahihi, nendeni kaipekureni mtaiona. Asitangulize mmoja wenu funga moja au mbili kwa kutanguliza mwezi wa Ramadhani, isipokuwa illa an yakuna rajulun saim, ni kawaida yake kufunga Jumatatu, kawaida yake kufunga Jumaa Alhamisi, kawaida yake kufunga ayami sud. Ayami sud ni siku nyeusi. Falyasum dhalika alyawm. Unaweza Jumatatu kama mwezi utamala Jumanne ukafunga Jumatatu, mwezi ukiindama Jumatatu ukafunga na Jumanne ukaendelea, lakini asitangulize kwa yaumu shak. Mtume kakataza kutanguliza, labda umeindama labda hujaindama, saumu hiyo batil kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisemi mimi, hayo yamo yote katika vitabu. La mwisho, tusubiri mwezi wa Ramadhani uingie. Atafunga kwa kuona huko haya, atofunga kwa kuona huko haya, lakini Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa man aftara yawman min Ramadan min ghairi udhrin wala rukhsa lam yaqdihi walau sama ad-dahra kulla. Ogopa hii hadithi sana. Man aftara yawman min Ramadan, atakayefungua siku moja tu katika siku ya Ramadhani, min ghairi udhrin au rukhsa, bila ya udhuru wowote au rukhsa ya kisheria imempa yeye asifunge, akafungua tu kwa khilafu zetu tulizonazo, basi mie naanza, lam yaqdihi walau sama dahra kullahu, hawezi akailipa hata kama atafunga mwaka mzima. Ile siku moja ya Ramadhani huwezi ukailipa. Sasa utakuta wewe umefunga vipi? Mwezi wa Suraga ungali nao anavuta sigara Ramadhani ile. Hakikisha ile Ramadhani wakati bado watu hawajafungua na haujaonekana katika, au ushaonekana Saudia, tushasema khilafu zilivyo. Khilafu wakati Mtume ilikuwa hakuna kabisa, ilikuwa hakuna khilafu zama za Mtume mpaka kaondoka, mpaka kaja Ibn Abbas. Kwa maana hata Abu Bakar ilikuwa hakuna, hata Umar ilikuwa hakuna, hata Uthman ilikuwa hakuna, hata Ali ilikuwa hakuna, ila katika ufalme au katika uongozi wa Ibn Abbas ndio ilipokuja jitokeza, wakati wale vigogo vyote vishaondoka, ikaja na yeye Ibn Abbas hakukubali, hakubali. Kwa hivyo tukomee hapa, tuhadhari kuja kufungua siku moja katika Ramadhani, hatuwezi tukailipa. Huu ushabiki ni kitu chengine na sheria kitu chengine. Ingia katika ushabiki, ingia, lakini ujue ukija ukifungua bado siku ya Idi hiyo, nasema popote na kwa mdomo mpana, kwa sababu nasema kwa akili yangu na kwa ilmu nilionayo, na mimi nitakuwa nimeshafikisha, sitoulizwa mbele ya akhera, na nina hakika nimefikisha, ndivyo, nina hakika, kwa sababu siwezi nikampotosha mtu, hakika yangu, kwa sababu la yataqaddamanna ahadukum ala yataharrak qadama abdin hatta yusal an arba'in. Siku ya ardhi al-mahshar hautoondoka mguu wa mtu mpaka aulizwe maswala manne. Namalizia, shababi yake kaitumia vipi? Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali yake kaichuma vipi na kaitumia vipi? Wa an ilmihi madha faala bihi, na ilmu alionayo kaitendea vipi? Kwa hivyo hii ndo nilionayo mimi, na alokuwa nayo mwingine mwache akupe, lakini itakuwa mimi nishaondosha dhima kwa Allah, kwa sababu ilmu ulionayo tayari imesha. Ikitoa changamoto haikutoa changamoto, hiyo ni hiari yako. Nilicho nacho mimi kwa dhati yangu nimesha kifikisha. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tunashukuru sana, tumepata faida na Uislamu. Tunapowasikiliza mashehe kama hawa, basi tuwe kama mzee hapa na mstazi, lakini na maimamu wetu wameweka simu hapa, wanarekodi kinachosemwa ili baadaye waweze kufanya muraja. Ndio inavyotakiwa namna hiyo. Shekhe wetu ni wachache tu miongoni mwa mashehe kama hawa tuliokuwa nao. Kuna vitu vingi vya kuchota, ni mwenyewe napenda kuchota. Takriban yale yote tunayosema hapa tunachukua kwake, aliko tunamfuata, ndio tunavyotakiwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa maswali, lakini nitaanza mimi kuuliza shekhe. Maswali matatu, katika matatu moja ndio langu mie, tutachagua inshallah. Shekhe, katika ufafanuzi kwamba ulituambia wakati Mtume yuko Madina taarifa haivuki zaidi ya masaa 12. Maana yake wale wanaoleta taarifa kutoka katika mji ule ule. Labda tungepata ufafanuzi kwamba safari ya mtu ambaye atakayetoka Maka akaja Madina kumpa taarifa hiyo ya Mtume ya kuandama kwa mwezi, labda kama ndiyo mtu katoka huko, inaweza kuchukua muda gani mpaka pale Mtume ape taarifa alafu ambe watu wafunge? Ni hilo.
Nijibu basi baba.
Na la pili, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Siku moja shekhe, nilikuwa msikitini panatolewa mawaidha kama hivi haya haya habari ya mwezi, wakasema bwana mmoja alikwenda kwao Maskati Oman, mwezi ukaandama katika maeneo ya pwani ya Dubai. Ilipoletwa taarifa huko katika ufalme wa Oman, wakasema mwezi huo wa Dubai sio wetu, sisi hatufungi mwezi. Sasa hapa inaonekana hakukuwa na ikhtilafu wakati wa Bwana Mtume mpaka wale masahaba wakubwa wakubwa, lakini dola ilipokuwa kila pahala ipo, kumekuwa na matamanio ya kidola huu mwezi, sio tena yale matamanio ya dini ya kidola. Na ndio maana hata hapa petu kwa manunguniko, kuna mtu akamaliza mwezi, lakini inafikia wakati watu wanapeleka habari ya mwezi, wanaambua mwezi sasa hivi huo mkate ushapita, sisi hatutaendelea kufunga au hatutofunga tena. Sasa hivi tupe ufafanuzi kidogo, hii dola ina nafasi gani katika hii dini?
Naam, tujibu haya mawili kwanza. Tasali saa 3 hapa. Tasali saa 3. Ikiwa safari inatoka Maka anakuja Madina, umetuambia hakusema mwanafunzi wangu Mtume kaja kwa siku 5, tuseme 3, tuseme 4, lakini hasa masafa yaliokuwa yamechukua muda mfupi sana kwa wakati huo na kwa farasi wa wakati huo walichukua muda gani? Au sio? Kwa wakati huo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, najua kwamba palifanywa mkataba wa Sulhul Hudaybiyah, wa Sulhul Hudaybiyah maarufu. Sulhul Hudaybiyah kulikuwa mikataba inayofuata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sulhul Hudaybiyah imefuata mikataba kwa wale makafi wanaona huku ndiko. Sasa wale watu wa Maka kwa umegawika sehemu mbili, wale wale makafi, na miongoni mwa kipengele, nakuja hiyo muda miongoni mwa kipengele cha kwamba pawe na amani kwa muda wa miaka 10 pasipiganwe vita. Ukaandikwa mkataba huo, Muislamu akirtadi arejeshwe kwa makafiri, na huku akija kislimu Muislamu asiletwe kwa Waislamu. Ukakubaliwa ili ingawa alikuwa na kipambano kikubwa, masahaba akasema mbona hapa na dhulma? Ambia mimi nakubali, nyinyi mnakataa. Sema tunakubali kwa sababu umekubaliwe Mtume. Sasa hapa katika hii Sulhul Hudaybiyah, makafiri wale wa Maka kulikuwa na kabila mbili, nimesahau jina lake, Banu Malik kama hivyo na Banu fulani Khuzaa, Banu Khuzaa na Banu Malik, Banu Bakr, Banu Bakr na Bani Khuzaa, wote hawa ni makafiri, lakini hawa Banu Bakr walifata upande wa Mtume Muhammad. Aya alowataka Mtume yako kweli, japo kasi ukweli ukiuona unajua hasa kwamba huu ni ukweli, sitaki tu kumfata Muhammad. Na mababani Khuzaa wao wakawa wako katika upande wa Makureishi kule. Sasa wakawa wale Bani Khuzaa wakawapiga wale Waislamu kani Banu Malik huku walo Banu Bakr waloamini hawa, wakawa wanachocha chocha, wakaua watu 20. Nasemekana walioua watu 20 kisirisiri, wakawaua watu Waislamu kisirisiri. Banu Khuzaa ikawadhulumu walomfuata Mtume huku, lakini walislimu, wakawa wanawaua. Kwa nini hawa? Kwa nini? Na kushakuwa mkataba pasipiganwe vita wala usiliwe mtu kwa muda wa miaka 10. Kipengele hicho akakivunja, na ndio kipengele kilichowashinda ikapatikana Fathu Maka. Ni kipengele kilichowashinda ikapatikana Fathu Maka. Sasa akatoka Banu Bakr, mwakilishi mmoja jina limempita, akenda kusema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoka Maka. Huyu kachukua siku moja na nusu, ndo farasi wake kenda mbio sana, kachukua zaidi ya masaa 40, zaidi ya masaa 40 kutoka tena, ndo katika safari alokwenda mbio mbali. Sasa kuna treni na kuna magari.
Hiyo safari za siku hizo kachukua siku nzima, nusu ya siku ya pili ndio kafika, akamwambia Rasulullah, kule tunauliwa, weshatua kadha kadha. Asema basi tumefungua Maka. Ndio ikawa sababu ya kufunguliwa Fathu Maka kwa Banu Khuzaa kuweza kuwadhulumu Banu Bakr. Kwa hivyo kwa ufupi, safari ya wakati huo iliyokuwa ya mbio kabisa ni siku moja na nusu. Je, alokuja alouona mwezi akafika saa 2 alikuwa Maka? Ama hili la pili, je, hakuna kisiasa? Mimi nakuba hakuna kisiasa na kuweza kuchukua ile hima ya madhhab, sio ukweli wa dini ulivyo, sio ukweli wa dini ulivyo. Wewe umetoa mfano huo baina ya Yemen na Dubai, lakini wale wanaolinda baina ya Yemen, baina Oman na Dubai, wanaolinda baina ya Yemen, kwa sababu Yemen na Saudi ni mpaka tu. Yemen na Saudi ni mpaka. Imetokea khilafu katika miaka 80. Yemen wameuona mwezi kwa uhakika hasa, Saudi wakaukataa, sijui kama ameuona hakuona. Ikawa jeshi la Yemen limefunga mpakani pale, jeshi la Saudi linakula. Kwa hivyo haya ni mambo ya kisiasa yameingia, sivyo alivyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikikupa na jengine hapo hapo kwamba siasa nayo inachangia kwa mrengo fulani. Tunajua kunuti ni sunna, wengine wanasema kunuti bidaa, eh? Lakini kunuti ni sunna, kunuti ni sunna. Ukisema kitu bidaa, maana hata mdomo ni kwa Mtume hakikutoka. Nakupa ya pili hiyo kinaofuata mrengo wa siasia. Kunuti ni sunna, ila watu wametofautiana katika madhahib namna gani na wakati gani wa kuleta kunuti, lakini mimi sikubali kuambiwa kunuti ni bidaa. Kwa maana kunuti ni bidaa, utasema hakulisema Mtume neno hili. Si kweli, si kweli kabisa. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita, ni maneno yaliyotoka katika mdomo wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo nashangaa kusema kunuti bidaa, nashangaa. Na nitakwambia wakati gani amelitoa Mtume neno hili. Nayo haya nimeyapata darasani wakati tunasomeshwa na mwalimu. Yeye kachota wapi tukatafute sote, na mimi nikatafuta. Ilikuwa kwaje? Kuna ardhi, watu wa ardhi inaitwa ardhu Najdun, ardhu Najdi, msije kakosolewa kinahau, maana hapo hapo atapata kukosoa. Ardhu Najdi, watu wake wakaja kwa Mtume. Ardhu Najdi ni ardhi muttafi, ni ardhi ambayo imenyanyuka, na kitu kilichonyanyuka ndio kinaitwa Najdi. Hata Qur'ani imekuja wahadainahu najdaini, tumemuongoza mtoto katika sehemu mbili zilizoinuka, kwa maana athadiyaini. Tafsiri hiyo utaikuta najdaini ay thadiyaini. Imeitwa najdaini kwa sababu ni sehemu iliyokuwa imenyanyuka. Mwanzo ilikuwa haipo alipokuwa mtoto mdogo huyu, lakini kufika ujari ujari imeanza kunyanyuka, ndio ikaitwa an-najdaini. Lugha iko hivyo kwa maana thadiyaini. Kwa hivyo watu wa Najdi walitoka kwao Najdi, wengine wanasema watu wa Iraq, wengine wanasema watu wa Riyadh, kwa sababu Riyadh ni ardhi iliyokuwa imenyanyuka. Walikuja kwa Mtume Madina kutaka wapatiwe walimu wa kwenda kusomesha ardhu Najdi. Mtume akawateua, na hii kisa ni sahihi, kama uongo akakifuatilia uje unisute kile kisa uongo, nenda kakifuatilie katika vitabu utakikuta. Akawapa watu, idadi yao siwataji, lakini hawapungui 60. Hawa walimu watakwenda kukusomesheni. Sasa baina Najdu na Madina, hapa katikati pana kabila linaitwa Dhakwan. Imekuja hivyo katika vitabu, Dhakwan. Dhakwan ni kabila ambalo lilikuwa la kishirikina, halijamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoona kundi linapita linatoka Madina linakwenda Najdi, wakaona ha, watu gani wale, weshatiwa sumu kwa Muhammad.
Kwa sababu waona kama ni sumu. Wale watu wanatoka kwa Muhammad, wanakwenda kupakaza sera za Muhammad, wakawazingira, wakawaua, wakauliwa masahaba na hawa kabila la Dhakwan. Pale pale ikaja amri, wengine wanasema alibaki wawili watatu akaenda kwa Mtume, wengine wanasema wote waliuawa. Jibril akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wale walimu unawapeleka Najdi wote wamezingiwa, wameuawa. Hapo ndipo Mtume aliposema, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la ya'izzu man walayt wa la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait. Akatoa Mtume maneno haya kuwaombea wale waliokuwa wameuawa ambao wamewapeleka Najdi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kila linapotokea janga Mtume anakunuti. Na hiyo amo ndani ya vitabu, kakunuti kwa miezi miwili alafu kaacha, ni sahihi. Alafu kakunuti likitokea neno. Je, likitokea janga wajibu wetu kama tunamfuata Mtume tufanye nini? Kunuti korona, walikunuti watu ulimwengu mzima au Waislamu? Je, sivyo alivyotuachia Mtume? Korona ulimwengu mzima ilikuwapo, na inasema kwa mdomo mpana. Na Mtume alikunuti wakati wa shida, wakati wa maradhi, wakati wa kipindupindu, kakunuti shahran, halafu kaacha, ni sahihi. Je, korona haikuja ulimwengu mzima? Saudia ilikuwa ikunuti si kunuti? Jawabu ikoje? Hawakupata korona, walikunuti. Kwa hivyo mambo ya kisiasa yanaingia kati, tunaacha dini. Ukweli ni huo. Mimi ninapokwenda Shubiri lazima ninalolijua niliseme. Kwa hivyo ni siasa nayo imetukoroga, lakini madhahibi yapo, na ukitaka namna gani yameshuka madhahibi. Hawakukaa pamoja akatakishana Shafi'i wala Abu Malik wala Abu Hanifa wala Ahmad. Imamu wa mwanzo aliokuwa mtu mzima ni Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa kamsomesha Malik, Malik kamsomesha Shafi'i katika zama mbalimbali. Siku alokufa Abu Hanifa ndio siku aliozaliwa Shafi'i, hawakuonana kabisa. Abu Shafi'i akamsomesha Ahmad bin Hanbal. Wote hawa wamesomeshana na kila mmoja na fahamu yake kwa hadithi ile ile, huyu akaenda hivi, ndio ikatokea madhahib. Lakini kwa Imamu Shafi'i yeye salatu subhi kunuti ni sunna. Soma vitabu vya, some kitabu kimoja tu ukasema bidaa hii. Shafi'i ni sunna. Na kaipata wapi Shafi'i kunuti ya subhi? Ukisoma katika Nail al-Awtar katika salati, sifatu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, salatu subhi, anasema hivi: alikuwa Mtume katika sala anaozirefusha ni salatu subhi. Katika sala alozisunisha Mtume kuzirefusha ni salati subhi, na akakataza kurefusha salatu dhuhuri, salatu al-asri wa salatu al-maghribi kidogo na isha. Lakini subhi alikuwa akirefusha mpaka sifatu salati subhi linabii sallallahu alaihi wasallam ilikuwa unakwenda kutawadha unamkuta Mtume bado yuko katika rakaa ya kwanza. Shafi anasema katika kitabu chake hichi, wakana, na alikuwa huyu Shafi, yani Mtume katika sifa ya sala ya Mtume alikuwa akitoka rukuu ya pili, yakfu waqfatan tawilatan, yaqifu waqfatan tawilatan, akitoka katika rukuu ya pili anasimama kisimamo kirefu, na anasema Mtume, ingawa hakuitikia, wanamsikia masahaba, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Hata Mtume kakunuti katika salati subhi, ukiwa unanisuta nisute tu, lakini kakunuti katika salati subhi. Soma Nail al-Awtar utakuta sala ya Mtume ya subhi alikuwa akirefusha akitoka katika rakaa ya pili na akitoa dua hii, Allahumma hdina fi man hadait. Hii wakfu ya Mtume, waqfatan tawilatan fi raka thani, walana indana alqunut.
Akasema, akamaliza hivyo Imamu Shafi, walana indana alqunut. Hicho kisimamo alichokuwa akikisimama Mtume na akikisema Allahumma ihdina fiman hadait, sisi ndio tukaeka kunuti. Ndo akaema Imamu Nawawi akasema la kana la yazalu nabii sallallahu alaihi wasallam yaqnut hatta faraqa dunya, alikuwa Mtume haachi kukunuti. Wewe soma katika Nail al-Awtar utaikuta hiyo, utaikuta katika Nail al-Awtar, utaikuta katika Al-Adhkar li Imam Nawawi. Hebu soma katika mlango wa sala, kwa sababu Al-Adhkar li Imam Nawawi imo katika madhhabi ya Imam Shafi. Tusiabeze haya madhahibe, wamefanya kazi. Nakupa la mwisho, hasa ukisema Shafi, Shafi ndo nani? Shafi ni mtu hebu astaghfiru. Shafi mara moja, muhadhara mwingine huo Shafi mara moja alikwenda kutembea kwa Imamu Ahmad. Nishakujibu kwa hivyo, kweli tunafata siasa, hatufati vipi alipoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuunga mkono hilo kwa sababu tunafata siasia, mambo ya kisiasa. Tena huyu hayuko pamoja na mimi, kwa hivyo na mimi huyu hayuko pamoja na mimi, kwa hivyo hiyo ndio inavyokwenda ulimwengu. Lakini bado turudi kama alivyotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafi mwisho nimepata hii kwa mwalimu, na mimi nakupeni kama ni nilivyopata mimi. Alikwenda kutembea kwa Imamu Ahmad, mwanafunzi wake. Ahmad kasoma kwa Shafi, na Ahmad alikuwa haleti kunuti. Ye madhahibi yake ndio madhahibi ya Saudia, haleti kunuti. Ni heshima, akasalisha Imamu Shafi. Alipomaliza salatu akamwona kuleta kunuti, asema anaona we mwenyewe madhahibi haya huchukui. Akasema lau ungeleta kunuti ningeitikia amin. Hawa ndo wanazuoni, hawa ndo waliopita. Lau ungeleta kunuti mimi ningeitikia amin, japo kwamba madhahibi yangu nimeona kunuti katika salati subhi, ye kunuti kwa katika nawafil usiku. Ndio utakuta Alharam katika hasa kumi la mwisho utakuta wanakunuti katika, kwa sababu ndio madhahibi yao au ndio siasa yao. Sasa Imamu Shafi alipokwenda kwa Imamu Ahmad akalala siku ile, namaliza alafu tamaliza swala la tatu. Alipolala siku ile akenda akimwekea usiku, ukitaka kustanji maji haya hapa. Akakuta siku hiyo Imamu Shafi kala sana, na akakuta kwamba kalala yule mtoto wa kike, na akakuta akasali asubuhi bila ya udhu. Haya nimepata darasani Kama tunakwenda kuyatafuta tukayatafute, kwa sababu aliokuwa ametusomesha mimi nawaamini. Wapi tutapata? Google imo, nenda katika Google utakuta mwalimu Google yupo hata kusomesha. Alipoona haya matatu akamuuliza baba yake, baba, huyu ndio shekhe wako uliosoma huyu? Ndiye shekhe wangu niliosoma kwake huyu. Ndio shekhe huyu? Naam, ndiye Shafi. Nimeona mambo matatu ambayo hayo hanayo mwanachuoni. Yepi mwanangu? Kwanza kala sana, na alipokula sana kavimbiwa, kalala kucha, na asubuhi kasali sala hana udhu, kwa sababu yale maji niliyompelekea nimeyakuta vile vile. Yote magumu kuyajibu Ahmad, yote magumu. Kamba itabidi nikamuulize mwenyewe. Imam Ahmad akamuuliza Shafi, mwanangu kakuona mambo matatu yamemshangaza, imebidi nikuulize shekhe. Yepi? Asema kwanza umekula sana na umelala sana na umesali asubuhi huna udhu. Akaambia moja ni sahihi, mawili si sahihi. Moja ni sahihi, mawili sio sahihi. Lilo sahihi nini? Nimekula sana. Ni kweli nimekula sana, kwa sababu mimi ni mgeni wa mwanafunzi wangu na najua Ahmad hanilishi chakula cha haramu. Nimetaka kula halali ya mwanafunzi wangu ili niifanyie kazi katika ibada. Na hapo alipoleta maji nilikuwa nimeinama na futu masuala, wengine wanasema 60, wengine 70, yatawafaa Waislamu baadaye nitakapokuja. Kompyuta ilikuwa inafanya kazi. Imam Shafi huyo Anafutu masala ndani ya usiku mmoja ambao yatakuja kuwafaa Waislamu wanaokuja. Hakutajwa masala gani aliyoyafutu katika usiku mmoja alipokuwa kwa amani. Ama kwamba nimesali sina udhu, mwambie nimesali kwa udhu wa Aisha. Nani anasali kwa udhu wa Aisha?
Takbir.
Nani anasali hiyo siku? Hebu sema leo nasali kwa udhu wa Aisha asubuhi, tukuone kama kutwa hutolala wewe. Huyu ndo Imamu Shafi'i. Leo mtu anakuambia Shafi'i ni nani? Shafi'i ni nani? Stahi wanazuoni, stahi wanazuoni, wasome kwanza. Shafi'i kazaliwa kule Baghdad, ana mwaka mmoja babake kishafariki, akaletwa Maka na mama yake. Maka pale miaka 10 kesha hifadhi Qur'an, anafutu masala na miaka 13 akiwa Maka. Akaenda akaonana na Imam Malik. Imam Malik akamshangaa mtoto huyu vipi akili yake, wakati alipokwenda Madina. Akakaa Madina kule, akawa mufti wa Madina. Akawa mufti, akatoka pale akaenda Yemen. Ndio maana Yemen utakuta madhehebu mingi Imamu Shafi'i. Akakaa sijui miaka mingapi. Alipoondoka Yemen akaja zake mpaka Baghdad, akamkuta Imamu Ahmad, akamsomesha, akachukua elimu Imam Ahmad, kesha kuwa Maka, kesha kuja Madina, kesha kuwa kadhi Yemen. Akaja akakutana na Imam Ahmad na yeye akachukua vitu. Akatoka pale akaenda Masri, ndipo alipofilia Imamu Shafi'i na kaburi lake liko Masri. Alafu unasema Shafi'i ni nani? Mimi sina madhhabi. Haya, usiwe na madhhabi lakini usiwakejeli. Mimi na wewe nini? Mbele ya maulama waliopita. Wasalamu alaikum warahmatullahi. Swala la tatu.
Naam, Shekhe, nadhani katika maelezo yako swali la tatu limepatikana humo humo. Mashallah, tunaomba radhi kwa sababu muda umekuwa ni mrefu sana inshallah.
Haya basi tuombe dua.
Waislamu, leo tulikuwa na Sheikh Khamis Abdul Hamid ambaye ni mjumbe wa baraza la ulama na anafanya kazi kubwa. Tunakuweko darasani, akitoka tuisha anafukuzia sehemu nyingine darasani kwa mpaka saa 4 za usiku, huyo anafanya kazi ya kusomesha. Allah amlipe heri inshallah. Kesho tutaendelea na muhadhara wetu na ratiba inasoma hapo kwamba ni Sheikh Shahrani, lakini kuna mabadiliko. Sheikh Shahrani hatakuwa kesho, tutakuwa naye Ijumaa inshallah. Kesho tutakuwa na Sheikh Masudi Ahmad Shami ambaye yeye atazungumzia fadhila za kisimamo cha Ramadhani na asli ya ibada ya tarawih. Maana tunaambiwa tarawih rakaa 8 haizidi. Sasa kesho tutakuja kupata ufafanuzi juu ya salatu tarawih. Allah atuwafikishe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na biqati'. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna ittiba'. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillah.